Ndugu zangu wa Tanzania, kwa haraka haraka nimeona nije nitoe ujumbe kwa ufupi, maana baada ya dakika 20 nitakuwa naongoza maombi ya mkutano wa huduma ya Reinhard Bonnke unaofanyika kule Thailand. Lakini na ujumbe muhimu sana, kwa nimesema angalau ni rekodi hata ndani ya dakika 10, alafu baadaye nikimaliza kuongoza hayo maombi ndipo sasa nitarudi, nitapata muda wa utulivu. Ila naomba nilete kwanza huu ujumbe, baadaye niende nikaongoze maombi kwa njia ya Zoom. Mungu uliye hai, asante kwa sababu unatupenda, unatujali, unatuthamini. Ninasimama mbele zako Mungu uliye hai, niongoze kwa ujumbe huu e Bwana. Ninaomba Mungu unisaidie kwa jina pekee la Yesu Kristo, amen. Ndugu zangu, nimekuwa na ujumbe huu tangu tarehe 18, lakini mara nyingi nimekuwa sio mwepesi wa kusema kila kitu ili mpaka nimsikie Mungu nithibitishe, kwa sababu katika hali yoyote, hata kama unatumiwa na Mungu kiasi gani, bado sisi ni binadamu. Ndiyo maana hata Musa kabla hajaongea na wana wa Israeli ilikuwa inambidi aende kuongea na Mungu kwa siku 40. Unadhani siku 40 zote alikuwa anaongea na Mungu? Hapana, bali alikuwa anahitaji kwanza utulivu ili ndipo Mungu aseme naye. Ndo kanuni ya Mungu kwamba Mungu hakurupuki tu kuongea na mtu, anahitaji ule utulivu wa mtu kwanza ndipo aseme naye. Sasa kwenye maombi ambayo tunaombea taifa na watu mbalimbali, watu wengi nilisema hicho kipindi kwamba wamekuwa wakiona ndege, ila hizo ndege sio za nchi hii, ni ndege ambazo ni za nchi zingine. Sasa nilikuwa nashindwa kuconnect huo ujumbe kwamba kwa nini inaonekana kuna ndege. Mfano, kuna mtumishi mmoja, ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni mwanajeshi, aliota ndoto kwamba kuna ndege kubwa kubwa ilikuwa inafanya doria, ila watu walikuwa wanakimbia. Kadri ilivyokuwa inasogea ndivyo watu walikuwa wanakimbia kujificha. Kwa nilikosa connection kwamba hii ndege inawakilisha upande upi. Kwa nini kadri inavyopiga doria ndivyo watu wanavyozidi kukimbia? Kama hii ndege iko upande wa wananchi au hii ndege inawakilisha ulinzi wa kimungu, kwa nini watu wakimbie? Sasa zimeendelea kujirudia ndoto za aina hizo kwamba watu wanaota ndege. Lakini pia kuna mtumishi mmoja mwingine ambao naomba nisimtaje, naye alionyesha kwamba kabla Mungu hajampiga Samia na kumwangusha, aliona kwamba kuna machafuko makubwa sana yametokea kuliko hata yale ya kwanza. Yaani anga lilikuwa limechafuka zaidi kuliko mwanzo. Baada ya hayo machafuko ya anga kutokea, ndipo sasa akaona radi mbili zinampiga Samia, ndipo akaanguka. Sasa kumbuka kuna ile ndoto niliyoota tarehe 24 mwezi wa 8 2023, na yenyewe ilionyesha hivyo hivyo tu kwamba wananchi ndo wanakimbia. Na kipindi kile kabla maandamano hayajatokea nilikuwa naogopa kuambia watu, yani nilikuwa nasema tu kwamba kulikuwa kuna machafuko. Nilikuwa sitaki kusema ile picha kamili. Kwa nikajifunza kwamba hata kama ukificha kitu ambacho Mungu amekwambia, kama ni Mungu amekionyesha bado kitatimia. Maana kipindi kile kila mtu alikuwa anaamini maandamano hayo yataleta ushindi. Kwa sasa kwa ujumbe huu ambao tunauona kwamba kuna machafuko makubwa, ni vizuri tuwaambie watu ili waone namna gani sasa hata kama unaamua kwenda kuandamana ujue kwamba Mungu anaonyesha nini. Sasa muda huu nikiwa hata sina hili wala lile, mara tu nikaona video ina pop up. Nikaona ni ya Habili, kijana Habili Gen Z, wanaita Gen Z Habili. Nimesikiliza nao yasema mara kwamba wameona ndege kutoka Urusi ikija Tanzania.
Hiyo ikanistua kwamba tumekuwa tukiota ndege ya nje ya nchi ikizunguka anga la Tanzania na nyingine ikifanya, na mwingine akaota ikifanya doria na watu wanakimbia. Alafu huyu mtu anasema kwamba imeonekana kuna ndege kutoka Urusi imeingia Tanzania. Haya, ikanipa wasiwasi sana. Lakini pia muda huu nikiwa nataka sasa kwamba nijiandae kwa ajili ya maombi, nikashangaa tena ninaona taarifa kwa Mange Kimambi ya kwamba inawezekana kabisa kwamba yani kukawa na machafuko makubwa, maana kila mmoja anajipanga kivyake, hakuna maelewano kwenye nchi, hata kwenye vyombo vya dola hakuna maelewano. Kwa hiyo inawezekana kabisa yakatokea mambo ambayo ni mabaya, yakaleta historia mbaya ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Kwa nikaona nije niseme ya kwamba ndugu zangu wapendwa, Watanzania wenzangu, tunamhitaji Mungu kama taifa. Tunamhitaji Mungu kama taifa. Tunamhitaji Mungu kama taifa. Nje ya hapo hatuwezi. Unajua Mungu ndo anaye control uhai wa mtu. Wewe leo ambaye umeamua kujiweka pembeni, huwezi ukajua mkini ndo ukafa. Kwa hiyo huu ni wakati ambapo tunahitaji kusimama na Mungu. Mimi siko upande wa maandamano tangu mwanzo Mungu aliponionyesha hata yale maandamano ya tarehe 29, tangu Mungu aliponionyesha kwamba Mungu hataki maandamano maana hayaepukiki kumwaga damu. Nilikuwa na ushabiki wa moyoni moyoni, nilijitoa huko na nikaanza kuambia watu tusimame na Mungu. Kwa hata sasa hivi ninawaambia watu ya kwamba hebu tusimame na Mungu. Hebu tusimame na Mungu. Naomba nisome hili andiko. Andiko hili la Yeremia 18 mstari wa 7 na kuendelea kidogo, inasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuwatenda. Mstari wa 9, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini mstari wa 12, lakini wao wasema hapana tumaini lolote, maana sisi tutatafuta mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Andiko hili nilipewa leo ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 11 2025. Nilipokuwa nikiusoma ikanipa picha kwamba pamoja na kwamba Mungu ulitangulia unabii wa uamsho Tanzania, bado Mungu kumbe ana nafasi ya kugeuza. Mungu ana nafasi ya kugairi kama hatutasimama kwenye zamu zetu. Lakini pia hapo hapo ikanifundisha kwamba pamoja na kwamba Mungu ameonyesha mabaya mbele yetu, machafuko makubwa, yani kwamba kabla ya anguko, yani Mungu ameweka wazi kwamba utawala wa Samia Suluhu Hassan utaanguka, lakini kabla ya anguko kuna machafuko makubwa. Sasa pamoja na kwamba Mungu ameonyesha hivyo, bado manake tukisimama pamoja na Mungu, Mungu anaweza akatuepusha hayo machafuko. Na mimi nimepata shida sana, kwa hiyo naendelea tu kumwomba Mungu na wale ambao wanazidi kujoin na mimi kwenye maombi, lakini Mungu atusaidie. Naomba niishie hapa, alafu nitakuja kuleta ujumbe sasa katika mtiririko mzuri.
Nitahusisha pia na namna ambavyo shetani ameweka uzito wa maombi. Ninaendelea kushirikisha watumishi wakubwa wa organize kutangaza maombi ya kitaifa, lakini kila mmoja unayemfikia, wengine sijafanikiwa kuwafikia, lakini kuna mtu ambaye ni muhimu sana. Lakini nimeshangaa namna ambavyo amenijibu, lakini nimejua kwamba hii ni vita rohoni. Naomba nikomee hapa kwa mjue hiyo hali ya kwamba hao maandamano yanayopangwa tarehe 9 mwezi wa 12 2025, pamoja na kwamba yanaratibiwa kwamba yawe maandamano ya amani, inawezekana kabisa yakawa ni maandamano ambayo yataongeza kidonda cha Tanzania mara 10. Kwa hiyo huu ni wakati ambapo tusiwaze sana njia ambazo tunazifikiria sisi wenyewe, tuwaze kwanza kurudi kwa Mungu. Nitakuja nitatoa ushuhuda wa leo leo, kila ambacho Mungu amenifanyia leo leo. Nilisikia sauti jana na mimi nikatii, nikafanya tu kwa kuwa Mungu ameniongoza. Na kweli kila ambacho nilikisikia jana ndo nimekutana nacho leo. Kwa wakati mwingine mimi sio mtu wa ndoto sana, ila kuna mtumishi mwenzangu ambaye anaomba na mimi pamoja, yeye ni Mungu anamfunulia sana ndoto, lakini mara nyingi kila anachomfunulia kwa ndoto nakuta kwamba mimi tayari Mungu ameshaniambia. Yaani najaribu kupunguza lugha ya Mungu ameshaniambia, maana sio nzuri sana manake ni kwamba kuna namna ninakuwa nimeisikia sauti ndani yangu, na hiyo sauti yani unajikuta kwamba kila anachokushirikisha kwenye ndoto ndio kile ulichokisikia wakati unaomba au wakati unasoma neno au wakati tuko kwenye utulivu. Kwa huu ushuhuda wa leo utathibitisha kwamba kuna namna, hata kama Mungu hatuwezi tukamsikia Mungu kwa 100%, ila kuna namna unadaka cha Mungu. Kwa Mungu anatuonyesha mbele yetu kuna giza nene kwenye taifa letu. Kwa tusipuuze kuomba sana. Watumishi wa Mungu, msikae kimya. Huu ni wakati wa kulipeleka taifa zima kwenye maombi. Hiyo ndo ponapona yetu. Nje ya hapo tukikaa kimya itakuwa hatari. Mungu nakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako. Tusamehe Watanzania. Msamehe Rais Samia Suluhu Hassan. Msamehe mstaafu Kikwete. Samehe wanajeshi. Samehe vyombo vya dola. Nisamehe na mimi mahali ambapo Bwana nilitoa ujumbe ambao Mungu ulikuwa hujanituma bado, nikashindwa kutulia mbele zako kama alivyokuwa natulia Musa ili aseme kila ambacho amekisikia kwako, nikajikuta nimetoa ujumbe wa kwangu mwenyewe. Wewe Mungu umenikumbusha kwamba umeniita kwa nafasi ya kupatanisha, kwa nafasi ya kuombea, sio kuhukumu na wala sio kuombea mtu afe, bali wewe umeonyesha kwamba wewe ndo unajua hukumu utakaotoa. Hivyo Mungu, ninatubu. Ninatubu kwa kila mmoja mmoja, natubu kwa ajili ya taifa. Na sasa Mungu, tupe neema ya kukurudia wewe, tupe neema ya taifa zima, twende magotini kabla ya yale uliyoyaonyesha kutimia. Mungu nisamehe, nisaidie kusimama kwenye zamu yangu tena, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Nitarejea tena, lakini nisiporejea basi mujue bado tunaendelea kuomba pamoja, ila Mungu aniongoze na nipe nafasi ya kurejea tena nikimaliza kuongoza haya maombi. Mungu awabariki sana. Amen. Lakini pia nawaita watu tuendelee kusimama na Mungu, kuendelea kupeleka ujumbe wa kimungu. Kama Mungu alimtumia Reinhard Bonnke mmoja kupeleka ujumbe wa Mungu kwa Afrika nzima kwenye hii huduma ya Sifani ambao Mungu ameniweka kwa njia kupitia ndoto iliyoanza, basi manake Mungu anatuhitaji tuitikie. Kuna watu mna wito, kuna watu Mungu anawasemesha kufanya kitu, kuna watu Mungu anawakumbusha kusimama pamoja na yeye, kuna watu Mungu anawakumbusha kwenda sehemu mbalimbali kupeleka ujumbe wake. Msinyamaze. Yeremia inasema, unawezaje kutulia kama Bwana amekupa agizo? Mungu awabariki. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Mungu nisaidie nisimame tena kwa taifa.
Taifa lako lisimame tena, taifa lako lisimame tena, wana maombi wasimame tena, watumishi wako wasimame tena. Mungu, tupe kusimama tena.